Jina naitwa Regina Albert Tarimo, ni afisa wa uhusiano wa Tazara Tanzania. Tazara tuna mikoa miwili, tuna mkoa wa Zambia na tuna mkoa wa Tanzania. Sasa mimi nipo upande wa Tanzania. Leo nina furaha sana kwa sababu wasanii maarufu wa filamu nchini Tanzania wanasafiri na treni ya Tazara kutoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya. Na niwaambie tu ukweli, ndani ya Tazara mnakula bata. Mambo ni mengi. Tutasafiri saa hii mchana huu, tutaondoka hapa kwenye saa 7:50 kuelekea Mbeya, na tunategemea majira ya saa 10, saa 11 tutawasili jiji la Mbeya. Niwaambie tu kwamba ndani ya Tazara kuna mambo mengi. Ukisafiri na Tazara utafaidi mambo mengi. Namba moja, unaposafiri na Tazara kwanza unaweza kujionea vivutio mbalimbali, ikiwa ni mojawapo ya kati ya vivutio vilivyopo nchini Tanzania. Tazara, reli ya Tazara inapita katika mbuga ya nyama ya Selous, ambapo katika mbuga ya nyama ya Selous njia yetu ya reli inapita pale. Kwa hiyo watu wanaosafiri na Tazara, wasafiri wa Tazara wanaweza kujionea wanyama. Aha. Lakini pia katika stesheni yetu ya Mlimba, kati ya Mlimba na Makambako ni maeneo ambayo ni challenging, kwamba profile ya njia ni tofauti sana na maeneo mengine, kwamba eneo hilo lina madaraja mengi, lina kona nyingi, lina milima. Kwa hiyo ndani ya reli ya Tazara mtashuhudia kuona mahandaki mengi sana kati ya stesheni yetu ya Makambako hadi Mlimba, kati ya stesheni ya Mlimba hadi Makambako. Kwa hiyo wasanii watafurahia kuona vivutio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na natural vegetation ya Tanzania ambayo itaonekana kati ya stesheni yetu ya Mlimba hadi Makambako. Lakini mkiwa ndani ya treni ya Tazara kuna mambo mengi. Tuna lounge car. Lounge car ni eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kupata viburudisho. Kwa hiyo unaposafiri na Tazara, ukiwa kwenye siti yako ukichoka, unaweza kwenda kwenye lounge car yetu ukajipatia vinywaji mbalimbali, vikiwa ni vinywaji vya kali na vinywaji baridi. Lakini pia utafaidi music, unawekewa mziki pale, unafurahia, unaimba na hata ikiwezekana unacheza ndani ya treni ya Tazara. Lakini pia tuna dining car. Ndani ya Tazara dining car yetu ina serve vyakula mbalimbali, ikiwa ni pamoja na breakfast, ikiwa ni lunch pamoja na hata dinner. Kwa hiyo inategemea uhitaji wa mteja. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kwamba ukatafute chakula wapi. Ndani ya treni hiyo hiyo unapata chakula huko huko. Lakini ukiwa kwenye daraja la kwanza na la pili, unaweza pia ukaenda bathing, ukaweza kupata zile huduma muhimu za kijamii zinapatikana ndani ya treni ya Tazara. Tazara ni nzuri, Tazara inafurahisha, lakini pia ukisafiri na Tazara huchoki, na hata ukichoka unajipumzisha, unaweza ukalala ndani ya Tazara. Ukiwa ndani ya treni ya Tazara unaweza kulala, unaweza kukaa, ukaenda lounge car, ukaenda dining, ukapata chakula, huchoki. Ni safari ambayo unasafiri comfortably na wala huchoki na utafurahia zaidi mandhari ya maeneo ambayo reli ya Tazara inapita. Inafurahisha, ni utalii tosha. Naweza kusema tu kwamba ndugu zangu wasanii ambao mmebahatika kwa mwaka huu kwenye kufunga mwaka huu kusafiri na treni ya Tazara, mtafaidi kuona vivutio mbalimbali tunapopita katika stesheni zetu mbalimbali. Lakini pia tumeamua kwamba muweze kusafiri na hii treni ya Kilimanjaro ya ordinary, kwa sababu ndani ya treni ya Tazara ya ordinary, ya treni ya ordinary mnaweza kusimama katika stesheni mbalimbali. Kwa hiyo pia mtafurahia mandhari ya stesheni mbalimbali, lakini pia maeneo mbalimbali mtayafahamu, kwa sababu naamini kabisa kwamba sio wote ambao wameshawahi kusafiri na Tazara, wengine leo ni mara ya kwanza. Na mimi naamini kabisa mtafurahi, mtakula bata na hamtojutia safari yenu. Karibuni sana na tuendelee kuwa mabalozi wazuri wa kuweza kuitangaza Tazara yetu. Asante.